Umeweka kwenye ukuta, lakini jamii husika yako hainufaiki. Ni bora ya mjinga kuliko wewe ambao unaosema una PhD au ni daktari wa uchumi, wakati wanao chini yako, waliokuwa chini yako hawanufaiki na uchumi wote kutoka kwako. Ni vizuri tukajitambua, tukachukua hatua stahiki. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya. Sikwenda kujibu maswali yote yale yanayoulizwa kuhusu masuala ya VVU, kuhusu masuala ya moyo, kuhusu masuala ya kansa. Sikupenda kuyajibu hayo, nimependa tu kusema ni vizuri tujitambue ili tuchukue hatua stahiki katika safari yetu ya maisha. Tujitegemee, tusipende sana kutegemea na kupenda sana misaada. Haya ndiyo madhara na migogoro na kelele inayowagusa jirani zetu kwa sababu hiyo tu. Tukichukua hatua tutasimama imara na tutapiga hatua nzuri zaidi, kwa sababu bara la Afrika lina kila kitu. Tatizo ni uongozi tu na mtazamo madhubuti. Lakini wenzetu wanaendelea kufikiria ni namna gani watalinyonya bara la Afrika kwa maendeleo yao na kwa kizazi na vizazi vyao. Tuchukue hatua stahiki ili tusimame imara kama Waafrika. Inawezekana, kama nilivyotoa mfano ni namna gani tumeweza kuupoteza mstari ambao ulitambulika kuwa haupotei, uliowekewa lugha nyingi na propaganda nyingi, lakini ukitembelea YouTube unaona, lakini vile vile ukitembelea website yetu www.trmsigwatv.com utaona maelezo sio mengi sana, lakini kila kukicha tunajitahidi kupeleka maelezo machache yatakuwa ni msaada kwa binadamu wenzetu waliokuwa ndani ya nchi yetu na waliokuwa nje ya nchi yetu. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.